إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد التقوى، سنعيش مع هذا العنوان: الحقد يمنع ويدفع عفو الله في ليلة النصف من شعبان. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa idhni ya Allah na kwa taufiki ya Allah, ndani ya usiku huu wa leo na ndani ya nyumba hii tukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, Masjid Taqwa, tutaishi na anwani isemayo chuki huzuia msamaha wa Allah katika usiku wa nusu ya Shaaban. Na muhadhara wangu huu biidhnillah hautochukua muda mrefu, kwa hivyo msiwe na hofu. Ndugu zangu Waislamu, innana fi hadhihi al-laila sanaishu ma'a alami al-qulub. Usiku huu wa leo nataka mimi na nyinyi tuishi na ulimwengu wa moyo. Naam, sanaishu ma'a salamati alqulubi was-sudur. Leo tutaishi na kule kusalimika kwa mioyo na vifua. Sanaishu maa almarkazi raisi fi jismi linsan. Leo tutaishi na ile senta kuu katika mwili wa mwana wa Adam. Likulli shay'in markaz raisi, kila kitu kina senta yake kuu. Na katika miili yetu sisi wana wa Adam, senta kuu ya miili yetu ndugu zangu ni ile moyo, ni ule moyo. Innaha almudgha allati takallama anha habibuna Muhammad. Leo tutazungumzia hii senta kuu ambayo ukiitazama si kitu kingine isipokuwa ni kipande cha nyama, ambapo alipata kuizungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi hadithi An-Nu'man ibn Bashir alladhi rawahu al-Imam Muslim biraqam 1599. Katika hadithi ambayo ni ndefu, hadithi An-Nu'man ibn Bashir, katika kitabu cha Arbauna an-Nawawi utakikuta hadithi hii. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, ni hadithi nambari 1599. Imeanza na sigha hii: innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Sehemu ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, ala inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluha sairul jasad wa idha fasadat fasada sairul jasad ala wa hiya alqalbu. Anasema e jama, zindukeni, amkeni, kuweni makini. Katika mwili wa mwana wa Adam kuna kipande cha nyama, mudgha. Anasema kikinyoka, kikitengemaa, kikanyoka, mwili mzima hutengamaa na hunyooka, na kikipinda na kikakwenda kombo, mwili mzima hupinda na kwenda kombo. Akasema ala, si vinginevyo jamani, wahiya alqalbu, ninachozungumzia hapa ni moyo na kipande cha moyo. Ndugu zangu Waislamu, zama ambazo tunaishi mimi na wewe ni zama ambazo tunatakiwa sana kuangalia nafsi zetu na nyoyo zetu kabla ya miili yetu. Mmoja ya wasemaji wa Kiislamu, mmoja katika wanawachuoni wa lugha anasema ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha fima fihi khusranu ijnah ila ar-ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu. Mwana wa Adam ambaye siku zote hamu yako ghamu yako ni kuitazama mwili wako, ni kujipamba sana, ni kujichunga sana, ni kuwa makini na mwili wako usizeeke haraka. Wakati huo unasahau ya kuwa unafanya biashara ambayo ni hasara kabisa. Mwili hata ukidili na mwili wako vipi, ukaweza kuitunza vipi, mwili iko siku ndugu yangu itachoka na kuchakatu. Umri automatical itakukataa tu na sura yako itaonyesha sasa wewe ni mzee. Anasema atatlubu ribha fima fihi khusranu, kwa nini watafuta faida katika biashara ambayo ina hasara ndani yake? Ijnah ila ruhi wastakmil fadailaha, sasa imekwisha wadia ule muda wa wewe kuwekeza katika roho na nafsi na moyo na ukamilishe fadhila zake na mazuri yake. Fa anta birruhi la biljismi insanu, wewe umekuwa mtu, thamani yako ni kutokana na roho yako na wala siyo mwili wako. Waislamu, tunakubaliana na maneno haya adhimu kabisa ya mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu kwamba mimi na wewe tunabaki kuwa watu kwa sababu ya roho na si kwa sababu ya mwili. Roho leo ikitoka, automatical jina lako limebadilika. Mwili wako ukiwa chumbani umefunikwa gubigubi kuanzia mguuni mpaka kichwani, kila atakayekuja hatosema fulani yuko wapi, hata uwe shekhe, shekhe yuko wapi? Roho imekwisha ondoka, si shekhe tena, bali kila atakayekuja nasema mwili uko wapi. Ama sio ndugu zangu? Kwa hiyo wewe ni mtu kwa sababu ya roho na si kwa sababu ya mwili. Ikhwata alislami wal iman, laqad kathurat wa kathura amradu al-umma, hakika sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekuwa na magonjwa mengi sana, maradhi chungu nzima. Tena tukijaribu kulinganisha baina ya magonjwa yetu na maradhi yetu na nyumati zilizopita, sisi yawezekana tuna magonjwa mengi na maradhi mengi kuliko wale waliopita. Hatta asbaha fi asrina hadha ma min muslim illa wa musabun bimaradin min amradi alqulub illa man rahima Allah. Zama hizi imefikia pahala hakuna muislamu katika sisi Waislamu isipokuwa kila mmoja wetu atakuwa na ugonjwa katika magonjwa ya nyoyo, magonjwa Gonjwa katika magonjwa ya moyo na mioyo na nyoyo, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarahamu. Amradul qulub kathiratun jidda, maradhi za nyoyo ndugu zangu ni nyingi sana. Minha, miongoni mwa maradhi za nyoyo ambapo mimi na wewe leo tunaugua, na kwa bahati mbaya hakuna hospitali duniani yenye uwezo wa kugundua maradhi hayo ya moyo. Alhasad, alhiqd, alfurqa, gonjwa la hasad, gonjwa la chuki, gonjwa la faraka. Leo kama kuna sensa ya kuchunguza wangapi wana maradhi ya moyo, hasad, hiqd na mengine mengi, yawezekana sisi Waislamu wa zama hizi tukaongoza kuwa tunaugua maradhi hayo. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, laqad jaa fi alhadithi الصحيح عند الإمام الترمذي برقم 2510, imekuja hadithi sahihi kabisa katika sahihu At-Tirmidhi hadithi nambari 2510, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala dabba ilaykum da'ul umami qablakum alhasadu walbaghdha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tayari na nyinyi mmekwisha athirika na maradhi ya nyumati zilizopita kabla yenu, mmekwisha fikiwa, mmekwisha dirikiwa, mmekwisha ambukizwa yale maradhi waliokuwa wakiyaugua nyumati zilizopita kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Akasema maradhi ya hasadi na maradhi ya chuki. Leo kama kuna Muislamu anaugua hasad, anapigwa vita ya hasad, kuna uwezekano mkubwa kabisa anayemhusudu akawa Muislamu mwenzake. Leo kama kuna Muislamu anachukiwa kila kona, kuna uwezekano mkubwa kabisa wenye kumchukia wakawa Waislamu wenzake. Leo kama kuna Muislamu anapigwa vita, kuna uwezekano mkubwa kabisa wanaompiga vita wakawa Waislamu wenzake. Leo kama kuna Muislamu anafanyiwa fitna pahala mbalimbali, kuna uwezekano mkubwa kabisa wanaomfanya fitna wakawa Waislamu wenzake. Leo yawezekana kabisa kama kuna Muislamu anaharibikiwa na anaharibiwa mambo yake, basi mwenye kufanya hayo akawa Muislamu mwenzake. Hata leo ukisikia Muislamu amepata matatizo, amekamatwa, amefungwa, yawezekana pia chanzo akawa Muislamu mwenzake. Lakini pia dunia sasa inavyoelekea, leo Muislamu akifa, kuna uwezekano mkubwa kabisa akiuawa, basi Waislamu wenzake ndio wako nyuma ya hilo. Adui wa Muislamu leo amekuwa ni Muislamu. Mambo yamekuwa kinyume kinyume, ndugu zangu. Mambo yamekuwa ni bilaksi, ndugu zangu. Mambo yamekuwa ni vice versa, ndugu zangu. Badala ya sisi kuonekanika hayo yote yanayotupata yanatokana na upande ya wasiokuwa Waislamu, lakini yaonyesha wasiokuwa Waislamu vita yao na sisi haionekani dhahiri na dhahiri shahiri kama inavyoonekana vita yetu baina yetu na baina. Al-Imam Shafi'i anaitwa Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu mkubwa kabisa katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Katika kitabu chake cha Diwanu Shafi'i ana maneno mazuri sana. Anasema, naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana وليس الذئب يأكل لحم ذئب ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا. Anasema siku zote sisi wanadamu Waislamu Tunapenda sana kuitia dosari dunia na zama. Kila kukicha, kila anayelaani anailaani dunia na kulaani zama. Lakini yeye anasema dunia iko bukheri sana, zama zipo bukheri sana. Kama kuna aibu na dosari, haipo kwenye dunia, haipo kwenye zama, bali aibu na dosari tunazo sisi tunaoishi ndani ya dunia na ulimwengu. Na kama dunia ina kasoro na zama zina kasoro, basi kasoro hizo ni uwepo wetu sisi ndani ya dunia na ndani ya zama. Kisha akasema siku zote tunaihujumu, tunaishambulia sana dunia na zama, lakini Allah ikitokea siku akaiambia zama, hebu sema, hebu warudishie dunia, hebu tamka, hebu warudishie dunia, itatushambulia sana mpaka tutaona aibu. Kisha akasema walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, haijapatapo kuonekana mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake, walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi wanadamu tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Kuna wanyama wana tabia kitoweo chao sio mnyama mwenzao, ama sio ndugu zangu? Kama ambavyo ilivyo sisi kitoweo chetu sio mwanadamu mwenzetu, ama sio? Lakini sisi mambo yamebadilika, tunatafunana na kulana wenyewe kwa wenyewe. Ikhwatal Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisema tayari mmekwisha ambukizwa, mmekwisha fikiwa, mmekwisha dirikiwa na magonjwa ya umma zilizopita, akataja magonjwa makuu mawili, akasema alhasadu walbaghdau, hasad na chuki binafsi. Kisha hii baghdha, chuki, akaichambua akasema albaghdau hiya alhaliqa la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Akasema na hii chuki na hii moyo, mtu kuwa na moyo wa chuki, tabia ya chuki, anasema ni kinyozi. Kisha kafafanua anasema sio kinyozi anayenyoa nywele za watu, bali ni kinyozi kinachonyoa dini ya mtu. Katika hadithi hii tunapata ikiwa nyoyo zetu hazipo nyeupe, hazijasalimika dhidi ya wenzetu, Waislamu wenzetu, wanadamu wenzetu, majirani wenzetu, roho ni nyeusi kama kaa, basi ujue ya kuwa tayari wewe umekwisha nyolewa dini yako yote na ile tabia yako ya kuwa na chuki, kwa sababu Mtume tabia ya chuki ameiita sawa na kiwembe ambacho hakinyoi nywele bali kinanyoa dini ya mtu yote. Leo ukinyolewa nywele zako upara mwanzo mwisho, baada ya masiku kadhaa nywele zitaota. Sawa ndugu zangu, si sawa? Lakini kiwembe hichi sijui kama inaweza tena kikaotesha dini. Chunga sana Muislamu kuwa na tabia ya chuki. Ninaanza na mukaddima, kisha nitafika katika kiini ya muhadhara wangu, namna gani chuki inavyomkwaza Muislamu na kumkwamisha Muislamu katika sehemu mbalimbali, kila Jumatatu na Alhamis katikati ya mwezi wa Shaaban. Ikiwa kila Jumatatu na Alhamis wenye chuki wanakwazwa, wanakwama, kila nusu ya Shaaban wenye chuki wanakwama, hebu niambie mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia, bila shaka atakwama zaidi na zaidi. Wanawachuoni wakati wanaielezea hii tabia ya chuki Na kabla ya kukueleza wanawachuoni wakati wanaelezea tabia hii ya chuki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na hadithi hii aliposema, albaghdau hiya alhaliqatu la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Jamani, jiepusheni na chuki. Tabia ya chuki hunyoa dini ya mtu kama vile kiwembe kinavyonyoa nywele za mtu. Kisha akasema, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Kisha akasema awala adullukum, katika riwaya nyingine afala unabbiukum bima yuthbitu dhalika lakum afshu salama bainakum. Anasema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, naye ni Allah, si mwingine. Sema hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka imani zenu zikamilike. Na hamtoamini, imani zenu hazitoweza kukamilika mpaka mupendane. Hapa kuna mambo mawili, kuna sharti ya kuingia peponi na kuna sharti ya kukamilisha sharti ile ya kuingia peponi. Sawa ndugu zangu, eh? Sharti ya kuingia peponi ni imani. Hamtoingia peponi mpaka muamini. Sasa ili uamini, uwe mu'min khalis al-iman, muumini mwenye imani kamili kabisa, lazima uwe una moyo wa kuwapenda kina nani? Ndugu zako Waislamu. Ina maana kama kuna Muislamu anawachukia Waislamu wenzake kwa sababu tu ya msikiti wake na wa kwangu hatufanani katika kuendesha ibada, kwa sababu tu dhehebu lake tofauti na dhehebu langu, kwa sababu tu msimamo wake tofauti na msimamo wangu, hata aruke vipi, arudi vipi, ajigaragaze vipi, afanye chochote atakachofanya, imani yake haiwezi kutimia mpaka ile roho yake aisafishe, aweke chuki pembeni na hatimaye ajaze mapenzi ndani ya moyo wake. Hamtoingia peponi mpaka muamini, imani zenu hazitokamilika mpaka mpendane. Na ndio maana Waislamu wa zama hizi tunapendana, hatupendani? Mimi nataka nyinyi ndio mseme. Inawezekana sisi madai tumeona vibaya labda, na kuulizeni Waislamu, Waislamu wa zama hizi tunapendana ipasavyo kama walivyopendana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad? Nataka mseme kwa kinywa kipana, hatupendani eh? Kwa maana hiyo ukiona pahala Waislamu hawapendani, imani zao zikoje? Zipo chini. Miongoni mwa chaji za kuchaji imani ni lazima uwe na mapenzi na Muislamu zako. Tena nafikia pahala shekhe, leo mtu anaweza akamchukia mtu hajawahi kukaa naye hata dakika 10 katika maisha yake, anamuona juu juu tu, bana, mimi simkubali yule bana, simpendi, kakosa nini? Ah, basi tu bana, basi tu. Kakuchukulia mke, ah, basi tu. Kakutukania mamako, ah, basi tu. Basi gani? Mwendo kasi au za daladala? Ni dalili kwamba imani zikoje Waislamu? Ziko chini sana. Kisha Mtume anasema hamtoingia peponi mpaka muamini, hamtoamini mpaka mpendane. Kisha akaeleza baadhi ya vitu vinavyoongeza mapenzi baina ya Waislamu. Anasema niwaelekeze juu ya jambo ambalo mkilifanya mara kwa mara mtakuwa mnapendana, peaneni salamu baina yenu.
Msalim Mtume Muhammad. Kweli kweli.
Waislamu, leo watu wawili wakigombana, wakichukiana, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakosekana baina yao ni salamu. Kweli si kweli? Mpaka salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anajisifu, mimi hata nikikutana naye simsalimii, mimi sugu bwana. Mimi bana nikishapandisha kio changu na nikishakipiga tinted bana sirudi nyuma mimi. Sawa babangu, unakula hasara nyingi wewe, hujui tu. Na hata leo tukisalimiana tunasalimiana kwa sababu huyu ni mwenzetu. Subhanallah. Sote sisi ni Waislamu, ama sio? Na Allah katuita kuwa ni Waislamu. Unaweza kuwa Muislamu lakini taratibu zako za kufanya ibada unafata madhhabi ya Imamu Shafi'i.
Unaweza kuwa Muislamu ukafuata madhhabu ya imamu mwingine. Maimamu wako wengi, sio wanne tu. Sasa kwa nini wamchukia kwa sababu ya kumfuata imamu fulani? Je, na yeye akuchukie kwa sababu unamfuata imamu fulani? Hao maimamu waligombana wakachukiana kama sisi tunavyochukiana? Utagundua kwamba sisi tuna imani dhaifu sana, ndugu zangu. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Ibn Hibban, hadithi nambari 4606, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtami'u fi jawfi 'abdin mu'minin al-imanu wal-hasad. Kamwe katika moyo, katika kifua cha mja Muislamu, vitu viwili haviwezi vikakutana na vikabakia salama katika kifua cha Muislamu. Imani na hasad, hivi viwili havikutani, sawa na moto na petroli. Leo badala ya imani kutangulia katika nyoyo zetu, katika vifua vyetu, hasad imetangulia, imani ikija inachomwa moto, inaondoka. Mtume anaposema imani na hasadi haviwezi vikakutana, vikatulizana, vikakaa pamoja katika kifua cha Muislamu, ina maana kimoja lazima kifanyeje? Kiondoke. Tathmini yaonyesha kati ya imani na hasadi kipi kilichobakia katika nafsi ya wengi wetu? Hasadi, ndugu zangu. Katika hadithi Mtume anasema iyyakum iyyakum wal hasad, e jamaa, jiepusheni na hasad, fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab, hakika ya hasadi hula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Ikhwata alislami wal iman, i'lamu ilman yaqinan anna aljannata la yadkhuluha illa ashabul qulubi salima. Nataka Muislamu leo uondoke na ilmu iliyo yakini kabisa ya kuwa kamwe peponi hawezi ingia mtu yoyote yule ambaye moyo wake haujasalimika. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ulimi wa nabii wake Ibrahim alayhi salam katika suratu Shuara aya nambari 87 hadi 89, pale Allah aliposema kupitia katika ulimi wa nabii Ibrahim alayhi salam, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Nabii Ibrahim alayhi salam katika mambo mengi aliyoomba, ukirudi nyuma ya aya nambari 87 sura Ash-Shu'ara, alikuwa akisema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ewe Allah, nitakapofariki nijalie waja wako wema wawe wananitaja vizuri, naombewa dua nikishafariki mimi. Waj'alni min warathati jannati an-na'im, nijalie niwe miongoni mwa warithi wa pepo yako. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, namsamih baba yangu mzazi makosa yake, kwani hakika yake amekuwa ni miongoni mwa wale waliopotea. Kisha akasema wala tukhzini yawma yub'athun, ya Rab, usinifedheheshe siku ya mwisho, siku ya fedheha, yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri za watu zitawekwa wazi wazi. Sasa Ibrahim alayhi salam akiwa ni nabii wa pili na mtume wa pili kwa utukufu, ulama usira wanakubaliana wote kwa pamoja ya kuwa ukimtoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii na mtume anayeongoza kwa utukufu nambari moja ni Ibrahim alayhi salam, lakini baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba yeye ni mtume mtukufu na nabii mtukufu nambari mbili, anamuomba Allah amsitiri siku ya mwisho, asimfedheheshe, asitiri aibu zake.
Sallallahu alaihi.
Anasema wala tukhzini yawma yub'athun, usinifedheheshe, usinikhazi siku ya mwisho. Kisha akaizungumzia uzito wa siku ya mwisho, akasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto havitofaa chochote.
Kipi sasa kitakachofaa? Kipi sasa kitakachomvusha mtu katika kizingiti cha Allah? Falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Katika Suratul Balad Allah anazungumzia kizingiti chake. Leo kizingiti cha airport ukipita ukawa na shilingi zikons, basi inalia unabarudi tena. Ukivaa kanzu na kiremba kama mimi utaambiwa vua. Vyombo vinapiga kelele, hupiti hivi hivi. Ukibeba madawa kulevya unagundulika. Sawa ndugu zangu? Sasa kizingiti cha Allah anasema falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba. Kipi kilichokujulisha kizingiti cha Allah ni nini na uzito wake ni nini? Sasa ili uvuke kizingiti cha Allah na ili siku ya kiyama uweze kuibuka kuwa mshindi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayefuzu ni yule ambaye atamjia Allah hali ya kuwa na moyo ulio nini? Uliosalimika, moyo wake mweupe, hajui kuweka, hana hasad, hana hiqd, hana roho ya korosho. Kajisemea mzee wangu mmoja wa Temeke, hana roho ya kisokorokwini.
Ana nini?
Kisokorokwini sijui ndo nini manake, ndo mzee mmoja mmoja Temeke anasemaga Waislamu tuache roho ya kisokorokwini. Inawezekana watu wazima wana hikma zao, kisokorokwini anajua manake, labda ndo zile za kupinda hivi za korosho. Ukitaka uwe salama salmini siku ya kiyama, uje hali ya kuwa umefanyaje ndugu yangu, moyo wako umesalimika. Al-Imamu Ibn al-Qayyim wakati anaelezea katika kitabu chake cha Jawabul Kafi Libn al-Qayyim ukurasa 127 anaelezea moyo uliosalimika. Tafsiri ya aya anasema alqalbu salim huwa alladhi salima min ash-shirki wal-ghilli wal-hiqdi wal-hasadi wash-shuhhi wal-kibri wa hubbi ad-dunya war-ri'asati wa min kulli afatin tub'iduhu 'anillah. Moyo uliosalimika una wasifu mwingi kabisa. Akasema ni moyo uliosalimika na shirki, ni moyo uliosalimika na mafundo, ni moyo uliosalimika na chuki, ni moyo uliosalimika na hasad, ni moyo uliosalimika na ubakhili, ni moyo uliosalimika na kibri, ni moyo uliosalimika na kupenda sana dunia kuliko akhera, ni moyo uliosalimika na kupenda ukubwa, ni moyo uliosalimika na kila maafa yatakayomfanya Muislamu kuwa mbali na Mola wake. Ndio maana mwanzo wa muhadhara wangu nimekwambieni sasa ifike pahala tuwekeze sana katika nyoyo kulikoni katika miili. Ndugu zangu, moyo hauna tabia kuzeeka. Hata madaktari wa kisasa wanaeleza kama sikosei, moyo wa mtoto mdogo na mtu mzima ulivyo, lakini miili na sura huzeeka na hubadilika. Kiini cha muhadhara wetu, chuki huzuia msamaha wa Allah katika nusu ya Shaaban. Nini maana ya chuki? Katika lugha ya Kiarabu neno la chuki maana yake alhiqd. Alhiqdu. Mwanawachuoni Ibn al-Manzur, katika mwanawachuoni mabingwa kabisa wa lugha, katika kamusi yake wakati anaichambua neno la hiqdi alisema alhiqdu lughatan huwa imsaku aladawa fi alqalbi watarabbusu lifursatiha. Hiqdi manake ni kuficha, kuzuia na kuficha uadui katika moyo wako dhidi ya mtu fulani, na kisha kutafuta chance, kuwinda muda ili siku uweze kumtendea ubaya.
Subhana ya Rabbi.
Ni jambo ambalo limetokana na moyo, ni siri, ni kificho cha uadui, uadui uliojificha katika nafsi ya mtu, ambapo siku zote Yeye atafuta fursa namna gani aweze kutakhalas, namna gani aweze kulipiza kisasi, namna gani aweze kumdhuru mtu fulani. Na ndio maana leo Muislamu akipata madhara, kapata ajali kafa, kavunjika mguu, nyumba yake imechomoka moto, kapata hiki na kile, basi unaweza kumsikia Muislamu akasema afadhali. Unaweza kumsikia Muislamu mzima akasema alhamdulillah, dua zangu zimekubaliwa. Dua gani feki we shetani? Dua ya kumwangamiza Muislamu inakubaliwa? Manake yule alikuwa na chuki imejificha katika nafsi. Leo Waislamu tukikutana tunaonyeshana mdomo. Subhanallah. Mmoja wanaochuoni anasema wahdhari alkadhub, mtahadhari sana mtu muongo ambaye yalqaka biwajhi Abi Bakrin wa biqalbi Abi Jahlin, akikupokea na kupokea kwa sura ya Abu Bakar as-Siddiq, lakini moyo wake ni Abu Jahal kwako wewe. Tena hawa mara nyingi ndio salamu yake ni kukukumbatia, Allah alhabib Allah. Kumbe moyo wake sio alhabib, alkhabith anakuita. Waislamu, Mwenyezi Mungu asalimishe nafsi zetu na nyoyo zetu, tusiwe na chuki na mafundo dhidi ya ndugu zetu Waislamu. Ama katika istilah, Ibn Mandhur anasema talabu al-intiqami wa tahqiquhu. Kisheria alhiqdu manake ni kumwinda mtu siku zote na kuwinda habari zake mbaya ili zikufurahishe au wewe uweze kumfanyia kitu kilichokuwa kibaya. Mwanachuoni mwingine anasema hiqdi manake suu dhanni fil qalbi ala alkhalaiqi li ajli aladawati, ni kuwadhania vibaya watu fulani katika moyo na kutafuta kuwafanyia uadui usiokuwa na sababu. Ndugu zangu, hii ni hiqdi. Amma alghillu, alghillu ni zaidi ya hiqdi. Na siku ya Kiyama peponi hakuna hiqdi wala ghil. Allah anasema katika Qur'ani, katika suratul Hajj, wanaza, katika suratul Al-Hijri, katika suratul Hijri anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, na tutavua, tutasafisha nyoyo zao siku hiyo ya Kiyama, hawatokuwa na mafundo wala chuki wala hiqdi wala hasadi wala ghilli, watakuwa ndugu walio sawasawa, walioketi katika tandiko adhimu kabisa katika matandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa Allah. La ilaha.
Walidhalik, mmoja wanawachuoni alipoulizwa peponi Muislamu hatakuwa na mke mmoja, tutakuwa tuna wake wengi. Kuna adilla zimekuja, athar zimekuja zinaeleza. Wako waliosema mtu wa mwisho kabisa katika watu wa peponi yule mchovu mchovu atakuwa na wake wanne, hurun ain. Wengine wakasema hapana, wanafika 40. Wengine wanasema bana, wanawake 70 ndio mtu wa mwisho. Sasa akaulizwa mwanawachuoni mmoja, wanawake wa sasa hivi ukiwa na zaidi ya mke mmoja tu, ukienda kwa bi mkubwa pressure inapanda 200, ukienda kwa mdogo pressure inashuka mpaka 0. Sasa hao 70 au 40, Sheikh, tutakufa sisi? Mwanawachuoni akaongeza akasema tena wataishi wote katika chumba kimoja na wewe. Akasema he, si watadundana hawa? Akasema mwanawachuoni ule, hujasoma aya ya Qur'ani, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, kwamba tutaondoa vinyongo, mafundo, hasad, ghil, ghish, wivu, kila kitu kitaondoka. Wanajiona wote ni kitu kimoja chini ya ndugu zao. Ndugu zangu, Al-Imam Al-Qurtubi wakati anaizungumzia al-ghillu akasema huwa al-hiqdu al-kaminu fi suduri. Al-ghillu ni chuki iliyojificha sana katika nafsi, tena ni chuki mbaya kuliko chuki zote. Amma al-hasad, amma hasad manake huwa tamanni zawali ni'mati ala al-ghayr. Hasad manake kutamani siku zote mwenzako aharibikiwe, neema aliyepewa na Allah imuondokee.
Kama ana mali, nani anatoa mali jamani? Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Huwezi kuzuia wewe.
Allah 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 Allah.
Nasema wanawachuoni, hakuna mtu duniani hana raha kuliko wote kama hasidi, kwa sababu katika moyo wake kuna kala moto linawaka na kumuunguza siku zote, na pindi anapomwona yule anayemhusudu anaendelea kuongezekewa, kaa lake la moto linaendelea kumuunguza sana.
Subhana ya Rabb. Wabillahi min dhalik.
Nasema hasad ni kutamani ndugu yako Muislamu aondokewe na neema aliyepewa na Mola wake, ambapo Muislamu leo ukimwona Muislamu na neema sema masha Allah tabarakallah, ama kweli Mwenyezi Mungu humruzuka mtakaye bighairi hisab. Ya Rabbi, mzidishie ndugu yangu Muislamu, na mimi mja wako usinisahau, nipe katika fadhila zako. Lakini wewe na mimi tunaweza kawa tunaomba ya Rabbi, ujamaa anajiona sana. Anajiona vipi? Ya Rabbi, ujamaa afilisike, aporomoke, atembee na ndala moja Yanga nyingine Simba. Dua kama hizo haziwezi kukubaliwa ndugu yangu Muislamu. Anasema mmoja wa wanawachuoni, anamzungumzia mtu mwenye hasad katika nafsi yake, magonjwa kubwa katika magonjwa ya moyo. Anasema ala qul li hasidi, ala qul li hasidi atadri man asata al-adab asata ala Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. E jama, wapeni habari mahasidi wangu, waambieni ya kuwa kwanza mnajua nani mnamkosea adabu, mnamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hamjaridhika kile alichonipa.
Subhana ya Rabb.
Unapokuwa huridhiki Allah kumpa mja wake, tena Muislamu katika wafuasi wa Mtume Muhammad, unapokuwa huridhiki, hii ina maana kwamba unamkosea adabu nani?
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
Unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hadhihi ayuha almuslim akhlaqun madhmuma dhammaha alislamu wa dhammaha nabiyuna Muhammad. Tabia zote hizi ndugu yangu Muislamu ni katika tabia zilizo mbaya sana ambazo Uislamu umeziponda na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameziponda. Ikhwata alislami wal iman, yaqulu ahadu alulama alhiqdu narun kamina la yutfi'uha illa mautun au dhafr. Anasema tabia ya chuki, kuwa na moyo wa chuki, chuki kama chuki ilivyo, anasema ni moto mzito mkali uliojikita na kujificha nafsi katika moyo wa mtu. Moto huo uliopo katika moyo wa mtu, ambapo unakula na kutafuna moyo wake, hakuna chenye uwezo wa kukizima, wa kuzima moto huo isipokuwa kati ya vitu viwili, kimoja kati ya vitu viwili, ama yule mtu kufa kabisa na ugonjwa huo wa hikdi, au afanikiwe apate anachokitaka kwa yule mtu wake. Alimamu Shafi anasema kullu nnasi yumkinu an nurdiyahu, watu wote unaweza kuwaridhisha. Maana sisi tunasema huwezi kuridhisha watu wote, au sio? Lakini Imam Shafi anasema inawezekana ukamridhisha kila mtu. Mligombana mtu, ukaenda kwa muomba msamaha, ukamwangukia, mimi nimekukosea nisamehe, ikawa sababu ya moyo wake kutakasika, akakusamehe, akakuridhia, ama sio? Anasema kasoro mtu ambaye hakuridhii mpaka kiyama ni hasidi tu. Kwa sababu gani? Anasema liannahu la yurdihi illa zawalu ni'ma. Hasidi ili akuridhie, akufurahie, arudi kwako, awe na wewe kwa moyo mmoja, ni lazima uondokewe na ile neema ambayo yeye inamkera na kumkereketa, ambapo ni kazi sana kuridhika kwa hasidi. Akasema mmoja wanawachuoni, la yahmilu alhiqda man ta'lu bihi ar-rutab wala yanalu al-ula man tab'uhu al-ghadab. Anasema hawezi hata kidogo mtu ambaye ana daraja mbele ya Allah, mtu mzito, hawezi kubeba tabia ya chuki katika moyo wake. Na wale watu ambao wanategemea kupiga hatua kufika mbali kimaendeleo, kiimani, kidini, kiikhlasi, pia hawawezi wakaendekeza tabia ya ghadhab. Ikhwata alislami wal iman, ismahu li alana an auda ila mukhi darsi wa madati.
Hivi sasa naomba muniruhusu nirudi ndani ya kiini cha mada yangu, ndani ya ubongo wa mada yangu na darasa yangu, nayo alhiqdu yamna'u wa yadfa'u afwa Allahi fi lailati nisfi min Sha'ban. Chuki huzuia msamaha wa Allah katika nusu ya Sha'ban. Walladhi uriduhu an aqula lakum inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi المباركة وفي هذا المسجد المبارك تولد من حديث من أحاديث النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. Kichwa cha habari cha mada yetu sijakitunga kutoka kichwani kwangu, ijapokuwa madai wana uwezo wa kutunga kichwa cha habari chochote kile, ili mradi kile alichokitunga akijengee kwa misingi kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Lakini maudhui, kichwa cha habari cha mada yetu katika usiku huu wa leo kimetokana na ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana ninachotaka kukwambieni ya kuwa kitendo cha chuki kumkwaza mtu usiku wa nusu ya Shaaban, kitendo cha chuki kumfanya mtu akose msamaha wa Allah katika nusu ya Shaaban, haya si maneno yangu, haya si maneno matupu tu, haya ni ahadithi na ni maneno ya kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaa fi silsila sahiha biraqam 1144. Imekuja hadithi katika kitabu cha As-Silsila As-Sahiha, hadithi nambari 1144 min hadithi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Hadithi hii ni katika hadithi alizopokea Muadh ibn Jabal, sahaba katika masahaba wakubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo amepata kumsikia akisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yattali'u Allahu ila khalqihi fi lailati nisfi min Sha'bana fayaghfir lijami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Nasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapofika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala huwatazama, huwageukia, huwakagua waja wake usiku ule. Hii haina maana ya kuwa siku zote Allah hatazami waja wake, hawaoni waja wake, hajui wanachokifanya waja wake. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika ya Allah hakuna kinachojificha kwake kutokana na vile vilivyomo mbinguni hadi ardhini. Ina maana ya kuwa unapoambiwa hakika ya Allah anatazama waja wake usiku wa nusu ya Shaaban, maana yake kuna zoezi maalum ndani ya usiku ule. Anapowatazama waja wake hutoa msamaha kwa waja wake wote walio Waislamu. Waislamu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasamehewa na Allah usiku wa nusu ya Shaaban. Hii maana yake usiku wa nusu ya Shaaban ni usiku wenye fadhila. Ungelikuwa hauna fadhila, Allah subhanahu wa ta'ala asingewasameh waja wake usiku wa nusu ya Shaaban. Ama sio, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapowatazama usiku wa nusu ya Shaaban, fayaghfir li jami'i khalqihi, huwasameh, wafutia madhambi waja wake wote, isipokuwa watu wa aina mbili anawaacha kama walivyo kutokana na makosa na madhambi na tabia walizonazo, mpaka watubu na waachane na tabia hizo. Akasema illa Limushrik, wa kwanza kabisa ambaye hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka alete tauba ni mtu anayefanya shirki. Walidhalika wanawachuoni wanaeleza katika maeneo mbalimbali ya kuwa shirki ni dhambi ya kwanza katika madhambi kwa uzito na kwa ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu dhambi a'dhamu inda Allah, dhambi gani kubwa kabisa mbele ya Allah, akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amethibitisha katika Qur'ani katika aya mbalimbali ya kuwa yuko tayari kuwasamehe watakaofanya madhambi kinyume cha shirki, lakini hayuko tayari kumsamehe anayefanya shirki. Katika aya anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru liman duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hasameh pale anaposhirikishwa, isipokuwa anasameh madhambi yaliyo chini ya shirki, lakini kwa yule amtakaye. Lakini ikaja aya katika Suratu Zumar inasema, waambie waja wangu ambao qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ama sio Sheikh? Waambie waja wangu waliofanya mengi mazito katika madhambi, waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya mengi, msikate tamaa na rahma za Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Shirki ni katika madhambi ambayo huwezi kusamehewa hivi hivi mpaka ufanyeje? Mpaka kwa tauba, taubatan nasuha, tauba ya kweli kweli kabisa, na uyache shirki hiyo. Kinyume cha shirki, kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamsamehe mja wake. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye hawezi kupata msamaha wa Allah katika nusu ya Shaaban ni nani ndugu zangu? Ni mwenye kufanya shirki. Jambo la pili, mtu wa pili akasema au mushahin, au yule mtu mwenye tabia ya magomvi na chuki. Lugha zetu za mitaani hizi, Kiswahili kisichokuwa fanisi, siku hizi wanaitwa mapasua kichwa. Kila mtu yeye anagombana naye, ngenga, kila mtu ana ugomvi naye. Nimeeleweka Waislamu eh? Sasa mwenye tabia ya magomvi, jirani yake ana ugomvi naye, mpangaji mwenzake picha haziendi, ndio amejisemea. Msikitini na imamu hawakubaliani, shekhe fulani hamkubali, mpaka mashekhe siku hizi anakwambia mimi simkubali. Ukimtazama juzu amma yote kichwani hajahifadhi. Kumkubali kwa yapi? Tabia ya kupenda ule ugomvi ugomvi. Hawa wawili hawapati msamaha wa Allah usiku wa nusu ya Shaaban, wanakwama mpaka wabadilike, watubu na waache makosa yao hayo. Katika hadithi nyingine katika Sahihul Jami', hadithi nambari 771, hadithi ya Thalabatu al-Khushani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana lailatu nisfi min Sha'ban اطلع الله إلى خلقه فيغفر للمؤمنين ويملي للكافرين. Itakapofika usiku wa nusu ya Shaaban, Allah huwatazama, huwageukia, huwakagua waja wake, nani na nani wamo katika kutafuta msamaha wake, kisha huwasamehe waumini wote na kuwawekea makafiri wote, kisha wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadau, na watu wote wenye nyoyo ya chuki huwaacha kama walivyo, hawapati msamaha wake, hawapati fadhila zake, hawapati rahma zake, hawapati baraka zake, mpaka wabadilike, watakase nyoyo zao na waachane na chuki zao. Hadithi hizi Waislamu ni sahihi kabisa.
na wamesahihisha wanawachuoni mbali mbali. Ikhwata alislami wal iman, billahi alaikum uridu an uwajjiha lakum suala. Nataka nikuulizeni swali moja. Swali hili hata kama hamkunijibu, ninaomba tutafute majibu na tuwaulize na wengine tutakaporejea makwetu. Idha kana almushriku billah walhaqid la yanalani fadla Allah fi lailati nisfi min Sha'ban, fahal yumkin an yanalani fadla shahri Ramadan almubarak? Ikiwa watu wenye tabia ya kumshirikisha Allah na wenye tabia ya kuwa na nafsi chafu zenye chuki binafsi na Waislamu na ndugu zao Waislamu hawapati fadhila za Allah, msamaha wa Allah katika nusu ya mwezi wa Shaaban, ikiwa wanakwama katika nusu ya mwezi wa Shaaban kwa sababu ya tabia ya shirki na chuki, hebu niambieni, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la kwanza, la pili na la mwisho, watapata fadhila na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu ni nini Waislamu? Jawabu hawawezi wakapata popote pale, kwa sharti mpaka watakase nyoyo zao, nafsi zao, na wabadilike na walete tauba na waachane na tabia zao. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, laqad jaa hadithun akhar yushbihu hadha alhadith. Kuna hadithi nyingine inayofanana na hadithi hii, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2625, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, ambayo inasema, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuftahu abwabu aljannati yawma alithnaini wa yawma alkhamis, kila ifikapo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, Allah hufungua milango yote ya pepo. Katika riwaya nyingine, tuftahu abwabu samaa, kila ifikapo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, Allah hufungua milango yote ya mbingu. Nini maana kufunguliwa kwa mlango? Maanake kuna utayari wa kupokelewa kitu bila wasiwasi, ama sio? Mwarabu akikwambia ahlan wa sahlan wa marhaban, albab maftuh lak walbait baitak, manake amekuheshimu sana, anakwambia karibu sana, nyumba nyumba yako, milango yote nimekufungulia. Ni makaribisho ya hali ya juu, ama sio? Sasa Mtume anaposema kila ifikapo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis milango ya mbingu hufunguliwa, milango ya pepo hufunguliwa, manake kuna utayari wa kupokelewa amali, ibada. Ama sio ndugu zangu? Kuna ibada gani maalumu makhsusu maarufu ambayo Waislamu tunafanya kila Jumatatu na Alhamis? Billahi alaikum. Asiyam, funga ya Jumatatu na funga ya Alipoulizwa mtume wetu kwa nini tunafunga Jumatatu, akasema ni kwa sababu siku ambayo nimezaliwa ndani yake, nimeteremshiwa Qur'ani ndani yake, nimepewa utume ndani yake. Likaja jambo la nne, na ndio siku ambayo amefariki. Na kaulizwa kwa nini tunafunga Alhamis, akasema dhaka yaumun turfa'u al-a'malu ila Allah, ni siku ambayo amali za waja hunyanyuliwa, hupelekwa kwa Allah. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na napenda mimi amali yangu inyanyuliwe, faili langu wakati inanyanyuliwa kila Alhamis kupelekwa ripoti kwa mkuu wa kupokea ripoti Allah Al-Malik Al-Allam Malikul Mulk wa Malikul Muluk Rafi'u Samai bila amad.
Allahumma salli wa sallim.
Napenda faili langu mwisho ihitimishwe kwa funga.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibi al-Mustafa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salawatullahi alayhi.
Kwa nini kila Jumatatu na Alhamis milango ya pepo na milango ya mbingu hufunguliwa? Akasema fayughfar likulli abdin la yushrik billahi shay'a. Kila Jumatatu na Alhamis, pindi ambapo milango ya pepo na ya mbingu hufunguliwa, wanasamehewa watu wote ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hadithi zinavyofanana, wote wanasamehewa isipokuwa Anayefanya shirki, au sio? Wa pili, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna. Na wa pili ambaye hasamehewi ni yule ambaye kuna chuki baina yake na baina ya Muislamu mwenzake. Nani ndani ya msikiti huu anaweza kaniambia hana chuki na mtu yoyote na hakuna mtu ambaye hawasemeshani? Yule ambaye ana timu yake watano 10, na inawezekana katika wakaribu, hata ndugu zako wa karibu pia, picha haziendi. Ikiwa kuna mtu hamsalimiani kisa dunia, kisa magomvi ya kidunia, usijione mjanja. Kila Alhamisi na Jumatatu madhambi husamehewi, milango ya mbingu na pepo yapo wazi. Kila nusu ya Shaaban hupati msamaha wa Allah. Inawezekana wewe ni muwahid, mtu wa tauhid, katika mlango huo ukapenya, lakini inaangaliwa weakness ya pili, tatizo la pili. Je, ana ugomvi na mtu? Magomvi yamekithiri sana ndugu zangu. Leo waweza kumkuta Muislamu ana rafiki asiyekuwa Muislamu, ni besti wake, wamejisemea pete na kidole, wanacheka wanaongea, lakini Muislamu mwenzake haongei naye. Uislamu haukatazi hata asiyekuwa Muislamu kuishi naye vizuri, hata asiyekuwa Muislamu tuishi nao vizuri. Iko aya katika suratu Al-Mumtahina au Al-Hashr. Al-Mumtahina, la yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hajakukatazeni Mwenyezi Mungu kuishi nao kwa wema wale ambao hawajakupigeni vita katika dini yenu, hawajakutoeni katika makazi yenu, kuwafanyia wema na uadilifu. Akasema antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, yani Allah anatutaka hata kafiri asiyekuwa na vita na wewe umtendee uadilifu. Akasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah anapenda waadilifu. Ikiwa asiyekuwa Muislamu mtendee uadilifu, Muislamu mwenzio inakuwaje? Sayyiduna Umar ibn Khattab siku moja alimpiga mtu kwa durra yake. Alikuwa na fimbo inaitwa Durratu Umar, ilikuwa ikiwaadabisha na kuwanyosha wasiokuwa na adabu. Alimkuta mtu siku moja anamchambua Muislamu mwenzake. Kwa kuchambuana sisi kiboko. Tena mtu anaweza asiwe kwenye tukio fulani alikuwepo, alisikia tu, ataelezea kuliko hata waliokuwepo. Mabingwa, mafundi wa kupanga maneno, Waislamu wa zama hizi, ambapo ni mimi na wewe. Akamwambia Umar, nataka nikuulize maswali matatu ili nijiridhishe kuwa huyo mtu unamjua vizuri. Animta maa, uliwahi kulala naye? Unajua ukilala na mtu unamjua eh? Jamani, mmenielewa eh? Akasema hapana. Asafarta maa, ushawahi kusafiri naye? Ambapo ukisafiri na mtu ukienda sehemu lazima mtalala pamoja, kama hoteli moja, kama mtabana budget, mnaweza mkalala chumba kimoja, kila mtu na kitanda chake. Yanatokea hayatokei? Kisha akamwambia yule bwana, akasema hapana, sijawahi kusafiri naye, sijawahi kulala naye. Akamwambia ushawahi kufanya naye muamala wa biashara wa mali, ukaona ukweli wake na khiana yake na ahadi zake? Akasema hapana. Akamwambia idhan la taarifu, humjui, funga mdomo wako, muogope Mungu, humjui, unakula dhambi. Wangapi katika Uislamu tuko hivyo? Namtambua mtu hajawahi kusafiri naye, hajawahi kulala naye, hajawahi kutaamaliana naye. Ndugu zangu Waislamu, katika watu watakaokwama kila Jumatatu na Alhamis ni yule mtu ambaye baina yake na baina ya Muislamu mwenzake kuna chuki. Kisha malaika wale ambao wanapewa amri ya kuwafutia watu madhambi, Allah atawaambia anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha. Hakadha thalatha marrat, mara tatu anaambiwa hawa wawili, hawa waliogombana wenye bifu wenyewe wamejisemea, wacheni kama walivyo mpaka wapatane, wacheni kama walivyo mpaka wapatane, wacheni kama walivyo mpaka wapatane. Watu wawili wakigombana, wewe Muislamu jitahidi kuwa mwepesi wa kurudi hata kama huna makosa, kwa maslahi yako na kwa maslahi yake, ili msikose fadhila na rahma na msamaha wa Allah kila Jumatatu na Alhamis na kila nusu ya Shaaban. Tumesema wa khairuhuma man badaa bisalam, Bora ya wale waliogombana ni yule anayeanza maneno na sulhu na salamu. Sasa hebu niambieni, usugu unasaidia? Nihitimishe muhadhara wangu kwa sababu nimekuahidini hautokuwa mrefu kama shekhe wangu alivyosema kwamba Sheikh Kishki anaweza kaongea masaa mawili, lakini semeni mashaallah, semeni mashaallah, bado kijana jamani. Na hapa tunazungumzia moyo uliosalimika, au sio? Hadithi ambayo nataka kuhitimishia muhadhara wangu ni ile hadithi sahihi katika Sahihi Muslim maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tabaghadu, msichukiane enyi Waislamu, wala tahasadu, msihusudiane enyi Waislamu, wala tadabaru, msihamane enyi Waislamu, yani msinuniane mpaka mkahamana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah walio ndugu walio pamoja. Akasema almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam, la yadhlimu, hatakiwi kumdhulumu, wala yakhdhulu, hatakiwi kumdhalilisha, wala yahqiru, hatakiwi kumpuuza, kumdharau. Kisha akasema wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa muislamu kumkasirikia, kumnunia, kumhama muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Faman hajara wa mata dakhala an-nar, mwenye kumhama akamkasirikia akamnunia zaidi ya siku tatu kisha akafa na hali hiyo ataingia motoni. Na hitimisha na hadithi ya mwisho, hajrul muslimi sanatan kaqatlihi, ukimkasirikia muislamu mwenzako na ukamchukia mwaka mmoja, miezi 12 kamili, kule mbinguni unaandikiwa wewe ni muuaji kana kwamba umemuua. Tutakasiane nafsi ndugu zangu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwishoni mwishoni mwa maisha yake, kwa kuwa ni mtume, alihisi kwamba anaondoka duniani. Siku moja alitoa khutba ndefu sana, akasema ayuha nnas man kanat inda akhihi madlama falyatahallalhu minhu qabla an yatiya yawmun la dirhama fihi wala dinar. Ndugu zangu, enyi watu, kama kuna muislamu amewahi kumdhulumu muislamu mwenzake kwa namna moja au nyingine, malizaneni hapa duniani kabla ya akhera. Kuna watu kakutendea kosa, hapana, siwezi kuangusha kichwa changu chini, sirudi nyuma. Lakini akhera utaumbuka, utafedheheka. Tutakuja kuwakuta kwa akhera, akhera tumwachie Mungu. Sasa Mtume anasema kama kuna dhulma uliwahi kufanya, malizana na ndugu yako hapa duniani kabla ya akhera. Akasema na mimi Mtume Muhammad, kama kuna mmoja wenu niliwahi kumkosea kwa kumjua au kutomjua, jamani, atokee leo ndani ya msikiti huu aniambie, niko tayari kumlipizia dhulma yake, kumlipa dhulma yake, kuliko akija kunidai siku ya Kiyama. Tahamaki ndugu zangu, katikati ya msikiti kasimama sahaba mmoja akasema, ana ya Rasulullah fi yaumi kadha wa fi ami kadha wa fi maidani kadha, ulinidhulumu mimi mwaka fulani, siku fulani, ndani ya uwanja fulani.
سبحان يا رب.
Mtume akasema sogea, akasogea. Anasema kwa kuwa wewe umezungumza tumalizane hapa duniani, sitaki ukwame akhera, nataka tumalizane hapa duniani. Akamwambia nimekufanyaje? Anasema umenitandika fimbo sana mgongoni vitani, na wewe umesema kama kuna mtu nimemkosea kwa kujua au kutojua. Sasa mimi sijali, ulikusudia kunichapa, hujakusudia, madama umesema, naomba nikurudishie. Mtume akasema sogea, akasogea. Msikiti mzima ndugu zangu kaanza kulia. Nani yuko tayari kuona mtume anapigwa, analipiziwa kisasi? Hata angekuwa leo takwa, mimi wa kwanza ningesema kama akakupiga fimbo 10, mimi nipige 1000 kwa ajili ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Kila sahaba anasema nilipizie mimi, asema hapana, Mtume mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwacheni. Watu wanasikia uchungu, wanamlaani, wanalia. Umar anatamani ammeze kama chatu. Muislamu gani? Au ndo wale wale wanafiki ya Mayahudi hawa? Mtume asema mwacheni, tumalizane hapa duniani. Akasema Rasulullah, uliponichapa mgongo wangu ulikuwa wazi, sasa vua nguo katikati ya msikiti. Mtume ananyanyua shuka lake, mgongo wake unaonekana. Akasema kaa Mtume mkao wa kupigwa.
Mtume akakaa mkao kupigwa, akapewa fimbo. Akasogea ile fimbo akaitupa, akamkombatia na akambusu mgongoni, akasema wallahi sikukusudia kukulipizia kisasi, nilitaka ni ubusu mgongo wako ulio mtukufu. Maana mwanzoni mlishaanza kumchukia usahaba, jamani, uongo. Sasa mnamuona na akili sana eh? Tena katika riwaya anasema nilitaka mwishoni mwa maisha yangu niwe na CV ya kugusana live mgongo wako na mwili wangu, ngozi kwa ngozi. Na mimi nasema ndugu zangu, nianze na mimi ndugu yenu Nuruddin, nafanya da'wa, utumishi wa Allah. Yawezekana katika mihadhara yangu, darsa zangu, niliwahi kumkwaza Muislamu kwa namna moja au nyingine. Wallahi kama yupo, kama nimefanya maksudi au nimekosea, wallahi nifuate, nitakupigia hata magoti Sheikh wangu kuomba radhi, tumalizane hapa duniani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na wewe pia weka nia hiyo. Ramadhani kesho kutwa tutakwama ndugu zangu, ikiwa tuna mafundo na hikdi na hasad dhidi ya Waislamu wenzetu.
Allahumma salli wa sallim.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwashukuru uongozi wa msikiti kwa kunialika tena kwa mara nyingine katika mihadhara hii. Niseme ya kuwa kila nilichokipatia ni kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, taufiki yake, na wala sio ujanja wangu. Na pale nilipokosea na kutereza, ndio huo ubinadamu niliokuwa nikiuombea radhi, ni ubinadamu wangu, mapungufu yangu, lakini pia shetani atakuwa amechangia. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adhin inshallah. Allah atajibu swali hili inshallah. Sheikh ameuliza swali lake kuhusiana na aya mbili zilizoko katika Suratul Falaq zile za mwisho. Sheikh atajibu swali lake inshallah.
Suratu Al-Falaq na Suratu An-Nas. Suratu Al-Falaq ina aya 5 na Suratu An-Nas ina aya 6, jumla ya aya zake ni aya 11. Sura hizi mbili zimeteremshwa khas kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kwake kama tiba na kinga. Tunaamini ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kudhuriwa na mmoja wa Mayahudi kuchukua athari ya nywele zake na kwenda kumfanyia sihr, na hatimaye ikawa ile sihr imemwathiri, lakini sio kwa kiwango kikubwa kabisa. Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala analeta ponyo kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril na Mikail walikuja, mmoja akakaa upande wa kichwa na mmoja upande wa miguu, wakawa wanaulizana, Muhammad mbona hayuko kawaida, ana nini? Mwingine anajibu, Muhammad amefanyiwa madhara ya sihri. Nani kamfanyia? Kamfanyia Labid al-A'sam al-Yahudi. Amefanya nini? Alichukua nywele zake. Akawa Jibril pale amesoma dhikr, uradi au ruqya au tahsin, kwamba bismillahi urqik wallahu yashfik min kulli shay'in yudhik min kulli ainin hasidin au sahirin Allahu yashfik. Kisha sura zilizoteremka kwa sababu ya tukio lile ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbil falaq kama ilivyo kwamba sema najikinga kwa Mola anayeondoa kiza ya usiku na kuleta mwangaza wa asubuhi. Unajikinga na nini? Min sharri ma khalaq, kutokana na shari za alizoumba. Sawa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ukiangalia shari alizoziumba, miongoni mwa shari alizozitaja uchawi pia ametaja shari naffathati fil uqad, na kutokana na shari ya mchawi anayepuliza katika vifundo vile anavyotengeneza matalasim yale. Kisha wa min sharri hasidin idha hasad, na najikinga kwa Allah kutokana na shari ya hasidi pindi atakapohusudu. Sheikh wangu anasema kwa nini aya hii iliyozungumzia shari ya mchawi na hasidi zimekuja katika nani moja? Kwa sababu hasad na sihri ni kitu kimoja. Naeleweka Waislamu?
Wakati gani mtu anaweza kuvuka mipaka mpaka akaweza kumfanyia sihri Muislamu mwenzake? Ni pale ambapo chuki na hasad zitakapochupa mipaka, anaweza hata kukoroga. Sawa si sio? Sawa ama sio sawa? Yahudi huyu kilichomsukuma mpaka kutaka kumdhuru Mtume Muhammad ni hasad. Yule mama wa Kiyahudi katika amu Khaybar aliyomwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumu katika nyama ya mbuzi, akataka kumuua kwa sumu, kilichomsukuma ni nini? Ni hasad. Kwa hivyo hasad na uchawi ni kitu kimoja, na sura hizi mbili ni sura zote zilizokinga. Hii imeanza na qul a'udhu birabbil falaq, na ile imeanza qul a'udhu birabbin nas. Sema najikinga kwa Mola mwenye kuondoa kiza cha usiku na kuleta mwanga wa mchana, na sema najikinga kwa Mola wa watu. Kwa hiyo ni kinga, shikamani nazo ndugu zangu Waislamu, wallahu a'lam.
Allahu akbar. Naam. Swali la pili hapo inshallah. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Amezungumzia kwamba Ramadhani inakuja, inatakikana watu waombeana samahani. Sasa kuna watu ambao pengine waliwadhulumu, wameshakufa, pengine wako mbali, huwezi kuwa na labda kuwapata. Sasa ni njia gani itumike ili hao watu kuomba radhi?
Swali lake Shekhe anasema, Shekhe amezungumza hapa mwezi watu kuweza, mwezi wa Ramadhani unakaribia na kuna watu wamekoseana, kuna watu wamedhulumiana. Kwa hiyo wale ambao amewadhulumu wameshakufa na wengine wako mbali, inabidi kuwatafuta. Kwa hiyo itumike njia gani inshallah kwa ajili ya kuweza kuwafikia? Shekhe anajibu inshallah.
Kama kuna mtu umewahi kumdhulumu kwa namna moja au nyingine na yuko hai, dunia sasa imekuwa kama kijiji. Jitahidi kadri uwezo wako umtafute. Waswahili tunasema penye nia pana njia, na Allah subhanahu wa ta'ala aone nia yako, namna ulivyoazimia na kufaiti na kuumia na kuumiza kichwa katika kumtafuta. Mmoja wanawachuoni aliulizwa, ikiwa nimekuja kuzinduka baada ya kumdhulumu Muislamu ambaye tayari amekwisha tangulia mbele haki, nifanye nini? Akasema uwe unamwombea sana msamaha mbele ya Allah. Yani si kujiombea wewe tu Mungu akusamehe, na umwombee msamaha yeye, na hata uwe unamtolea sadaka, kwa sababu maiti anapotolewa sadaka inamfikia na anaambiwa umetolewa sadaka na mtu fulani, huenda ikawa sababu na yeye kukuridhia na kukusamehe. Wallahu a'lam.
Naam, upande huo swali inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamisi na Jumatatu. Sasa chuki namna hiyo na hasadi, kuna mwingine una chuki naye, una hasadi, anakuonea hasadi, labda aiza mmegombana, lakini wewe umemsihi sana kwa kutaka msamaha, yani msameheane, lakini yule mtu hataki, lakini wewe uko radhi, moyo wako mkunjufu kabisa kwa ajili ya Allah, lakini yule hataki kusameheana na wewe, yani kwamba anaendeleza ile chuki yake na hasadi kwako. Je, ina maana kati ya mmoja aliyokubali sulhu lakini yule mmoja hajakubali sulhu, ina maana kwamba Alhamisi na Jumatatu, je, hatosamehewa na Allah?
Nadhani Shekhe alizungumza hapa, lakini kwa sababu ya ufafanuzi, Shekhe anasema yeye na mwenzake wamegombana, wamefanya hasad baina yao, lakini yeye akaona ukweli, akaenda kumuomba msamaha, lakini mwenzake hataki. Sasa inakuwa kwaje? Jumatatu na Alhamisi utapatikana msamaha? Shekhe anajibu sasa.
Ikiwa umegombana naye kwa sababu zozote zile, wewe wataka sulhu, yeye hataki, wewe ushajivua dhima, huna tatizo tena. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam. Pamoja na magomvi yaliyopo, bado kasema na mbora wao ni yule anayeanza kutoa salamu. Unapoanza kutoa salamu, manake unatafuta nini? Unatafuta sulhu. Mfate umuombe, mwambie tumalizane, hata kama wewe ndo yeye ndo kakukosea. Mwambie ndugu yangu, nimegundua mimi na matatizo, nisamehe. Hakusikia, mtumie mtu. Hataki, ndo wale wale, hata nikifa jeneza langu usiguse, na akifa hata ajui atakayemkosha, atakayemvisha sanda, atakayebeba jeneza hajui. Mwache kama alivyo, kwa sababu amekwisha kataa. Lakini wewe umekwisha jivua na dhima, ni yeye ndiye atakayepata madhara hayo. Wallahu a'lam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.